Joto la dabi ya Kariakoo linazidi kupanda na hii leo makocha wa timu zote mbili, kwa maana ya kocha wa Simba Steve Barker pamoja na kocha wa Yanga Pedro Goncalves wamezungumza kuelekea mchezo wao hapo kesho utakaopigwa kwenye dimba la New Amaan Complex visiwani Zanzibar majira ya saa 2:15 usiku. Lakini pia kocha Pedro Goncalves amemgusia mchezaji tegemeo zaidi ndani ya kikosi cha Yanga Pacome Zouzoua. Je, atakuwepo au hatakuwepo? Majibu ameweza kuyatoa kwa uzuri zaidi. Tutapitia kauli za makocha hao kuweza kutazamia vitu ambavyo amevizungumza kuelekea mchezo wa hapo kesho. Langu jina ni Alois Sagara, sitakuwa peke yangu, niko na Hassan Sadam. Lakini kabla hatujaja kuendeleza uchambuzi huu, nina taarifa njema zaidi ambayo natamani kukujuza mtazamaji wa Data Sports kutoka Jaba Air Solution, mabingwa kabisa hawa wa kusafirisha bidhaa na mizigo mbalimbali kutokea Guangzhou China mpaka nchini Tanzania. Na taarifa mpya iliyopo hivi sasa ni kuwa mizigo itaondoka tarehe 3 ya mwezi wa 3 mwaka 2026 na ifikapo tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka huu itakuwa inawasili jijini Dar es Salaam. Fursa hii ni ya kwako mfanyabiashara mkubwa, mfanyabiashara wa kati na wale wafanyabiashara wadogo, tunasema wajasiriamali wote. Hii ni fursa ya kwenu kuagiza na Jaba Air Solution kutoka Guangzhou China mpaka kwenye ardhi tukufu ya hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hassan Sadam, yamesalia masaa machache, zilikuwa wiki, siku, sasa yamebaki masaa, miezi, mwezi wa 11.
Sio tulianza miezi. Kumbuka dabi ilitakiwa ichezwe mwezi wa 11 mwaka jana, ikasogezwa mbele, ikasogezwa, hatimaye sasa yamebaki masaa.
Ndio.
Lakini sasa kila yale masaa yanavyozidi kupungua, joto la mashabiki wa klabu ya Simba linazidi kufifia, yani ile imani yao inaendelea kuwa ndogo. Yes.
Inashuka, ila kwa Yanga inapanda vibe.
Sasa joto ile inaanza kama kutetemeka hivi, yani ina maana kama ni mgonjwa wa homa, kila anapopunguza masaa lile joto linaongezeka
Yes. Kwa maana yako nyepesi ni kuwa mnyama anaihofia dabi.
ya mechi mno.
Angekuwa na uwezo wa kutopeleka timu mapema sana.
Basi asingepeleka.
Basi tuwasikilize kwanza makocha Pedro Goncalves na kocha wa Simba Steve Barker, japo tutaanza na mwenyeji bwana.
Na Steve Barker mwenye mchezo wake.
Mwenyeji ni Yanga, kwa hiyo tunaanza na kauli ya kocha Pedro Goncalves alichokizungumza kuelekea mchezo wao wa hapo kesho dhidi ya Simba. Kocha Pedro Goncalves bwana anasema kuwa hii ndiyo dabi yangu ya kwanza dhidi ya Simba. Kazi yetu ni kujiandaa kwa ajili ya kushinda kila mechi tunayocheza, iwe dhidi ya Cosmopolitan au Al Ahly. Lengo letu siku zote ni ushindi. Ndivyo ilivyo hata kwa mchezo wa kesho, tunalenga kushinda, japokuwa tunatambua kwamba tunakwenda kukutana na mpinzani mwenye uwezo mkubwa. Kocha Pedro Goncalves anaendelea kwa kusema kuwa Simba ni miongoni mwa timu bora nchini Tanzania. Wamewekeza kwa kiasi kikubwa katika soka na kwa maoni yangu wamekuwa imara pia katika michuano ya kimataifa. Hivyo tunatarajia kucheza dhidi ya moja ya timu kubwa barani Afrika. Tunapaswa kuwa waangalifu na kujitolea kwa hali ya juu na kuonyesha umakini mkubwa ili tuweze kupata matokeo mazuri. Hayo sio maneno yangu Hassan Sadam, hayo ni maneno ya kocha Pedro Goncalves wa klabu ya Yanga akizungumza hii leo visiwani Zanzibar kuelekea mchezo wa hapo kesho dhidi ya Simba.
Goncalves ndio. Mimi naweza nikasema nimechukua ile kauli ya mwanzo ile aliposema kwamba anapozungumza kwamba tumejiandaa kwa kushinda kwa hata tunacheza dhidi ya Cosmopolitan au Al Ahly.
Ndiyo. Cosmopolitan au Al Ahly.
Turudi katika falsafa za mwalimu Pedro Goncalves tangu atue Yanga.
Falsafa. Yes.
Siku zote ni kocha, tunasema wale kocha yeye mentality yake ni ana winning mentality coach, ndio kwamba kila mechi wanaenda kucheza na waandaa wachezaji wake kupata matokeo ya ushindi tu.
Winning mentality coach here.
Endapo atapata matokeo mengine hawakuyatarajia, lakini matokeo aliyotarajia ni ushindi. Kwa hiyo unaona nasema kama unapanga plani kufaulu, yani plani 60 ila hata ukishindwa upate 40.
Kwamba ana aim higher, anaweka malengo ya juu zaidi.
Yes, una ya juu zaidi ndio, ili hata ukifeli upate ya sare ndio.
Sare, yes.
Kwa hiyo ndio kocha Pedro Goncalves.
Kocha Pedro Goncalves.
Kwa hiyo ina maana mechi zake nyingi amewaandaa wachezaji wake, haijalishi tunacheza daraja. Ndio maana hapa akatumia mfano wa Cosmopolitan. Okay.
Cosmopolitan daraja la chini kabisa,
Wale ni wao na Yanga ni maji na mafuta, au level, mbingu na ardhi, hawaendani kuanzia uwekezaji, kila kitu.
mbingu na ardhi. Kila equality.
Yanga amewazidi mbali Sana, lakini unaona kwamba wao mwalimu tayari aliwaandaa wachezaji wake, haijalishi tunacheza na nani. Akatolea mfano wa Giant Africa hapa Al Ahly. Al Ahly ni mkubwa, lakini unawaandaa wachezaji wetu, tunaenda kucheza na Al Ahly. Malengo ni moja, lengo kuu ni hili moja tu, kuibuka na ushindi. Haya mengine tutakayopata hayakuwa malengo yetu mama au tulikuwa tumejiandalia. Unarudi kwenye kauli ya pili, anamheshimu mpinzani. Imekuwa ni nature ya kocha Pedro Goncalves kuelekea kila mechi wanazocheza, endapo anaenda kucheza. Sijawahi kumsikia akicheza na timu ambayo pasina kuweka ile heshima yake. Tumeanza kumuona kimataifa anaenda kucheza na Al Ahly, kwamba tunacheza na team of all the time century.
Giant of African team of century.
Yes, Anaiheshimu. Ameenda kucheza dhidi ya JS Kabylie, nikasikia kwenye press conference anasema kwamba tu tunaenda kucheza nao hawana cha kupoteza. Kwa hiyo tunaamini watatupa mchezo mgumu. The same leo anakuja kwa kucheza na klabu ya Simba, anakuambia kwanza ni dabi yake ya kwanza, huo ni uhalisia. Huenda kuna mazingira tukimzungumza yeye ametoka, alikuwa ni kocha wa team national team Angola, hafahamu sana mambo ya dabi, Vilabu.
Vilabu.
Kwa ina maana unavyomwambia anakuja kukutana na joto la pressure, kama aliwahi kukaa kule Angola, aliweza kuliona joto la Angola pale la Petro de Luanda, aliona na timu nyingine pale dabi aliona. Sasa round hii amekuja Tanzania ambako anakuja kutazama dabi ya 4 Afrika ambayo ni Simba na Yanga, joto lake lipoje? Kwa hiyo kocha anakuambia anaenda kucheza dabi yake ya kwanza. Pili, anamheshimu mpinzani wake ambaye ni klabu ya Simba. Anapokuambia anamheshimu mpinzani wake Simba ni kutokana na ukubwa aliozungumza. Anaweza kusema Simba na Yanga ni nadra sana kuwa yani hata kama wakiachana ni sentimita chache.
Hakuwezi kuwa na gap kubwa hilo la ubora.
Tunapozungumza swala la ubingwa hapa nyumbani, wao ndo wanaudominate, wanabadilishana tu. Leo huyu anachukua huyu, miaka kadhaa tumeona ndani ya miaka 8 hii wamebadilishana wao. Miaka 4 amechukua Simba, ufalme wake umeisha, amechukua Yanga miaka 4. Huu ni mwaka wa 5 mwingine kwenye Yes, ambao bado hatujafahamu.
ambao hatujafahamu. Bingwa anaweza kuwa Pamba Jiji, anaweza kuwa Dodoma Jiji, anaweza kuwa Azam.
Ni ngumu. Yani ni nani Alois Sagala ni ngumu. Yani wala usianze yani bingwa ni Simba na kwa nini?
Kwa hiyo bingwa lazima atoke Simba au Yanga.
Kwa vigezo tu mzunguko wa kwanza au tulizungumza nao wengi wao wamemaliza mzunguko wa kwanza. Huoni mwenye matumaini ya kumkimbiza Simba.
Simba au Yanga.
Tusharongewa kwa swala la ukiangalia kwenye alama tu, Yanga anaongoza na alama 28 kwenye msimamo akiwa amecheza mechi 10. Wa kesho utakuwa ni wa 11. Anemfuata ni JKT ambaye ana mechi 17 Tayari ana mzunguko wa pili lakini ana alama 28.
17.
Anakuja Simba ambaye yuko pale. Kwa hiyo yani hii taswira tu ya wale watatu wa juu pale inatosha tu kutengenezea kutokana na gap la michezo alioachwa huyu mtu wa pili na huyu wa kwanza. Kwa hiyo unaona kabisa wala huhitaji kuuliza. Kwa hiyo kocha anakuambia anawaheshimu Simba kwamba ni timu kubwa, anawapa heshima yake, ubora wake. Amezungumza swala la kimataifa. Baada ya sajili Simba alizozifanya msimu huu tumeziona Kwenye dirisha dogo ameongeza Libasa Gei, amemrudisha Chama Clatous ambaye alikuwa ameondoka, Nickson Kibabage upande wa kushoto ambao walikuwa wanateseka kutoka Jibril Kasira ambaye ni golikipa baada ya magolikipa wote wawili kuwa Majeraha, japokuwa Yakubu Suleiman amerejea, kwa hatujui chochote kinaweza katokea.
Kwenye dirisha dogo. Anseti Oura, Ino Loemba. Jibril Kasali. Kupata majeraha. Asharejea, yes.
Kwa kupitia kauli ya mwalimu Pedro Goncalves, kwanza imani yake alionayo, anawaheshimu Simba au anamheshimu kila mpinzani anaenda kucheza nayo. Cha pili anachozungumza kwamba wachezaji wao tayari amewatengenezea winning mentality, kwani kwenye dabi tayari amewaandaa kwa ajili ya kupata ushindi.
Ukimsikiliza vizuri kocha Pedro Goncalves, licha ya kwamba tunaamini Yanga ni timu ambayo tunaipatia hata asilimia kubwa kwenda kufanya vizuri hapo kesho, tunaamini pia Yanga ina wachezaji qualities wengi pengine kuliko hata Simba. Tunaamini wachezaji wengi wa Yanga wamekaa pamoja kwa muda mrefu, pia inakwenda kuwa advantage kubwa kwenye mchezo wa hapo kesho. Tutakuja tumsikilize Steve Barker amegusia kitu pressure. Hiyo pressure ni kwa sababu ya wachezaji maingizo mapya ambao hawajawahi kabisa kucheza dabi ya Kariakoo. Ukimsikiliza vizuri kocha Pedro Goncalves wa klabu ya Yanga anavyozungumza ni kama vile tayari unachokisema kwamba ni kocha ambaye yeye siku zote ameplani kushinda michezo, kwamba anapouendea mchezo haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni mdogo, lazima apambane kupata matokeo. Sasa kuendea mchezo wa Simba hapo kesho kwa wachezaji ambao yuko nao, na kwa bahati nzuri zaidi kwa upande wa Yanga wachezaji ambao ni majeruhi, nadhani ni Clement Mzize ambaye tayari amefanyiwa upasuaji, lakini huyu Pacome Zouzoua tutakuja tugusie hapo mbele. Kocha ameweza kutoa kauli kumuhusu Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye anaweza akakosekana kwa upande wa Yanga ambaye ni muhimu zaidi ni huyo Clement Mzize ambaye jana amefanyiwa upasuaji. Huyu Pacome tutapata majibu yake hapa mbeleni, pia mwalimu kazungumza.
Umesikia nani Alois Sagara? Kwa Clement Mzize naye usiseme ni muhimu endapo atakuwepo, lakini tangu Pedro Goncalves aanze kazi tunamzungumza Clement amecheza dakika 10 pekee
mechi dhidi ya JS Kabylie.
Ya Farabati.
Na JS Kabylie ilikuwa ni
Farabati tu kule ugenini. Alicheza dakika 10 tu, aliingia dakika ya 81 mpaka zile za nyongeza. Kwa hiyo ukimhesabia ni dakika 10 tu ambazo chini ya Pedro Goncalves aichukue timu ya Yanga, yeye amecheza dakika 10. Kwa hiyo naye Kwenye squad ya mwalimu ambao amekuwa nayo hawezi kumhesabu kwamba naye tayari ni Ni tegemezi.
Anamtegemea. Kwa Yanga tunamfahamu uwezo wa Mzize, lakini kocha yeye bado hajamfahamu vizuri na hajawahi kumshuhudia Mzize vitu ambavyo kuvifanya hapa Tanzania.
Hiyo no doubt. Bado hajamfahamu vizuri. Kwa sababu ndani ya dakika 10, ndani ya dakika 10 zingemtosha mwalimu kumwaminisha kwamba tayari huyu ni first, ndio tunamjua, kila mtu anamzungumza kwa ukubwa, lakini mwalimu dakika 10 tu zilimtosha kuzungumza.
Amemshawishi mwalimu.
Amemshawishi ndani ya dakika 10. Yao Kouassi ndio huyu hapa tangu mwalimu afike. Yao Kouassi ukihesabu hajafika hata dakika 50 alizompa kucheza kiwanjani.
Anayeanza ni Israel Mwenda.
Anayeanza ni Israel Patrick Mwenda ambaye amemkuta ameenda naye, lakini Yao alikuwa nje, ndo alikuwa anarejea baada ya kutoka kwenye majeruhi aliyokuwa nayo ya miezi 8 kadhaa. Kwa hiyo ina maana ndio kwa kumzungumza kwamba Clement ni miongoni mwa mchezaji muhimu kwa upande wa Yanga, kila mtu anamjua, hana doubt, ana namba zake. Lakini inapokuja swala la mwalimu, yeye alishamwamini nani, hapo ndo bado unaweza kusema kwenye kikosi cha Pedro Goncalves, Clement Mzize usimtaje kwamba naye ni miongoni mwa priority, hata akikosa, kwa sababu hizi mechi nyingine zote za nyuma hakuwepo.
Hasani, sasa tumekuja kwenye pointi ya wachezaji ambaye anaweza akakosekana, bado ni 50 kwa 50, sio mwingine ni Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye kwenye mechi za Simba na Yanga overall ukimtoa Stephane Aziz Ki ambaye tayari ameondoka, wachezaji wawili au watatu ambao wanafanya vizuri sana kwenye hizi mechi kwa upande wa Yanga, jina la Pacome ni lazima tuliweke. Sijui unaelewa. Sasa kocha Pedro Goncalves pia ameweza kuelezea upatikanaji wa Pacome kwenye mchezo wa hapo kesho, na hapa ninamnukuu kocha Pedro Goncalves wa klabu ya Yanga anasema kuwa kuhusu mchezaji Pacome, ni kweli kwamba ana majeraha. Sote tulishuhudia aliyoyapata katika mchezo wetu dhidi ya JS Kabylie. Kwa sasa tunaendelea kufuatilia kwa karibu hali yake ya kiafya, na baada ya mazoezi ya mwisho ya leo tutajiridhisha iwapo atakuwa tayari kwa sehemu ya kikosi kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho dhidi ya Simba. Kocha Pedro Goncalves anasubiri leo jioni mazoezi ya mwisho. Na kumbuka mazoezi ya leo yatafanyika muda sawa na mchezo ambao unakwenda kuanza, kwa maana ya saa 2:15 usiku.
Saa mbili na robo Hapana, lakini yeye hapana.
Hata jana Simba akafanya saa 2:15.
Umesikia, ukimzungumzia Yanga yeye ni mwenyeji wa mchezo. Kwa hiyo yeye hata asitumie ule uwanja. Anayeutumia ule uwanja ni Simba pekee.
Simba kafanya jana, lazima ufanye mazoezi kwenye uwanja ambayo mechi itachezwa.
Sheria Simba ndo anabidi afanye leo.
Kafanya jana sasa.
Na leo anabidi afanye kwa sababu gani? Mechi ni kesho. Ina maana mwenyeji yeye mwenyeji huwa hautumii ule uwanja.
Lakini Tutavutana sana Hasani.
Umenisikia? Huwa wana dakika. Huwa na dakika.
Ni lazima timu zote shiriki kwa sababu hata Yanga hiyo nyuma ni complex ameitumia kwenye michezo ya kimataifa.
Lakini yeye tayari ni mwenyeji, ndio
Ndio ni mwenyeji wa mchezo, naye basi anapaswa kufanya pale kwamba akafanye Gombani.
Ana muda, labda yeye ana muda, lakini ule muda wa mchezo husika anatakiwa kufanya mazoezi ni mwenye mechi.
Hiyo basi tuachane nayo. Turudi kwenye pointi ya Pacome Zouzoua, bado ni 50 kwa 50.
Kwa 50, ndio.
Anaweza akawepo, anaweza asiwepo, ni kutokana na mazoezi yake ya mwisho hii leo, kwa maana mazoezi ya usiku au jioni ambayo yatafanyika. Mtu kama Pacome kukosekana kwenye kikosi cha klabu ya Yanga linaweza kuwa pigo kubwa kwao.
Direct endapo Pacome atakosa, yani hahitaji kufumba fumba macho wala nini, litakuwa ni pengo kwa upande wa Yanga. Kwa nini nakwambia kwamba litakuwa ni pengo? Rudisha mechi dhidi ya Namungo. Kuna mechi watu wamemtafuta Pacome. Mechi ya juzi Prince Mpumelelo Dube alifanya kazi, unaweza kusema alifanya kazi iliyotukuka uwanjani.
kubwa
This time unaenda kucheza na Simba ambao unahitaji walau wanahitaji creativity walau wawili mpaka watatu ndani ya mechi moja, kwa sababu unacheza na watu ambao ni daraja moja. Yaani hata kama umewaacha ni kidogo sana. Leo kama dhidi ya Namungo mlimkosa Pacome, watu wakastruggle kuwapata matokeo mpaka nakuja kupata mkwaju wa penati, tukasema sawa. Ukaenda kucheza dhidi ya baada ya walicheza dhidi ya JKT Tanzania Wakashinda goli 5, ambaye alikuwa msaada mkubwa ni Prince Mpumelelo Dube.
wakashinda goli 5.
Leo hii unaenda kucheza na Simba, ambako Simba unaweza kusema daraja lao sio tena daraja sawa na JKT Tanzania, sio sawa daraja la Namungo. Unabidi uwe na watu ambao ni creativity walau wawili mpaka watatu, walau uwe na Prince Mpumelelo Dube ambaye una uhakika atakupa, una Maxi pia Nzengeli ambaye yuko vizuri, alafu una Pacome Peodoh Zouzoua.
Vipi kama mimi hapo nikimtoa huyo Pacome nikakutajia Maxi Mpia Nzengeli, nikakutajia Allan Okello pamoja hata na Prince Dube, naye amekuwa ni mchezaji ambaye ana ubunifu kufunga.
Acha nikwambie kitu kimoja. Allan Okello kwa sasa tunamzungumza kwenye mechi alizocheza ndani ya Yanga bado hajawa msaada. Kwenye mechi alizocheza ndani ya Yanga bado watu tumekuwa na maswali, mara mwalimu namba anomchezesha sio ya kwake. Kwa hiyo kumekuwa na maneno kwa upande wa Allan Okello, ni ngumu mno mimi kwanza kuhakikishia kwamba tayari anaweza kaja kuwa msaada kwenye mechi ya nini ya dabi.
Ya dabi.
Lakini endapo ukimkosa Pacome ambao ndio unatarajia kwa Pacome miguu yake, mwenye uzoefu, kwa sababu Angalia dabi ya mwisho, angalia dabi zote mbili za mwisho, angalia dabi ya Ngao ya Jamii ambayo ilichezwa Benjamin Mkapa, Yanga ya 1-0.
Mwenye uzoefu mkubwa, anazijua dabi. Ya 1-0 hii hakufunga Pacome.
Rudi kwenye mechi ya mwisho ya ligi kuu ambayo ilikuwa inamaliza ligi ya 2-2.
2-0. 2-2 Alifunga Pacome na Mzize.
Unasema ni creativity yake. Bado tazama hata mkwaju wa penalti wenyewe uliotokea, yeye ndo alichezewa kwenye box la 18. Kwa hiyo unamzungumza endapo Yanga watamkosa Pacome kwenye mechi hii ya kesho, ni pengo jingine ambalo ni uhalisia.
Yes.
Wala saizi tumesema, nimeshangaa leo kuona baadhi ya watu hawajamuuliza swali zuri kama hilo, kwa nini anapokosekana Pacome uwanjani bado Yanga kuna mahali ina struggle, wakati tunasema ina kikosi kipana.
Yes.
Kwa hiyo kuna vitu vingine navyo alitakiwa kumuuliza mwalimu, alitakiwa anavyovitolea ufafanuzi.
Yes.
Huo ni uhalisia tumeshuhudia kwenye mechi dhidi ya Namungo, alimkosa Pacome, timu ika struggle kutokana na kwamba alikosa mtengenezaji, lakini Allan Okello alikuwepo kiwanjani. Tumekuja mechi ya juzi ya jana, ya juzi dhidi ya JKT, tumetazama kitu hicho, Principal Melo Dube ndo alifanya kazi, alibeba timu.
Alibeba mechi.
Kwa hiyo ina maana tunakuja kwenye mechi ya Simba ambako unahitaji walau watu watatu ambao una uhakika hata kama mmoja hajaamka vizuri, kuna mwingine yupo au kuna mwingine yuko kwenye form nzuri.
Yes.
Kwa hiyo Yanga atakapomkosa Pacome ni pengo jingine ambalo na imani nalo, au ni mind game nyingine inaandaliwa.
Yes. Huyo ni mimi naamini ni mind game. Huyu ni Hassan Sadamu anasema endapo Yanga wakimkosa mchezaji Pacome Zouzoua kwenye mchezo hapo kesho, litaenda kuwa pigo kubwa sana kwa upande wa Yanga, kwa sababu huyu Pacome Zouzoua amekuwa na rekodi nzuri zaidi mbele ya Simba kwenye hii michezo ya dabi, anaifahamu vizuri zaidi. Endapo atamkosa kesho, basi litakuwa pigo. Hivi sasa mtazamaji, tunakwenda kumtazamia kocha wa Simba Steven Barker, yeye amezungumza nini kuelekea mchezo wa hapo kesho, na haya ni maneno yake ambayo mimi nina yanukuu hapa. Steve Barker anasema kuwa tunajua hii mechi ni kubwa ambayo ina pressure kubwa pia, na ni kweli ina pressure, ila sisi tunapambana kupunguza hiyo pressure kwa wachezaji wetu kwa sababu tunaenda kucheza na timu kubwa. Hayo ni maneno ya kocha Steve Barker wa klabu ya Simba akizungumza hii leo na waandishi wa habari.
Steve Barker. Hivi tungejaribu kurudia hilo neno kwamba la mwisho sasa tunaenda kupunguza kwa pressure kwa wachezaji.
Ngoja tu kwanza nisome yote maana sio maneno mengi sana. Steve Barker anasema kuwa tunajua hii ni mechi kubwa ambayo ina pressure kubwa, na ni kweli ina pressure, ila sisi tunapambana kupunguza hiyo pressure kwa wachezaji wetu kwa sababu tunaenda kucheza na timu kubwa. Neno gani limekushtua hapo Hassan?
Neno ni kwamba tunapambana kupunguza pressure kwa wachezaji.
Pressure kwa wachezaji.
Neno langu wakati naanza tunafunga kipindi nilikwambia hivi, mashabiki wana pressure.
Yes.
Kila dakika tunasema mgonjwa wa homa, ile homa inaongezeka kuelekea mechi. Mwalimu mwenyewe anakuja anakiri kwamba anapambana kupunguza pressure kwa wachezaji ambao ndo wanabidi wawakilishe mashabiki.
Yes.
Kama mashabiki wana pressure, wachezaji wana pressure.
Hapo inakuwaje hapo? Pagumu hapo. Sasa kocha, mimi kocha Pedro namuelewa.
Kwa hiyo
Kuna wakati hii mechi kocha Steve Barker, Pedro nimemtaja sana tatizo.
ndio nani Barker, Steve Barker.
Kocha wa Simba Steve Barker alivyozungumza mimi namuelewa. Mechi ya Simba na Yanga kuna wakati Hasani huhitaji kuwa na maandalizi makubwa sana yale fiziki na kimbinu, lakini umweke kwanza sawa mchezaji kichwani kwa maana saikolojia. Huyu Steve Barker anawafahamu kabisa wachezaji wake anaodili nao. Yeye pia ni mgeni, hakuanza msimu na klabu ya Simba. Kuna baadhi ya sajili zilifanyika hakuzifanya yeye. Kuna wachezaji wa dirisha dogo kwa asilimia kubwa tunaweza kusema yeye pia amehusika endapo mapendekezo yake ndiyo aliweza kufanyiwa kazi ni za mwalimu.
Hakuzifanya yeye, amehusika. Mimi naamini sajili za dirisha dogo hizi ni za mwalimu 100%.
Sasa hapo tupigilie msumari. Kama kweli mwalimu ndiye alipendekeza kina Ino Loemba waje, akina huyu Ino Loemba ni wa Jayrutty.
Asint Oura,
Tuachane naye. Twende kwa Anicet Oura, Libasa Gueye, Ismail Toure, goalkeeper yule Jibril, ni Kibabage Nixon pamoja na Clatous Chota Chama.
Ribasage, Jibril Kasila, Nixon Kibabage.
Sijui unaelewa?
Ndio.
Kama kweli ni mapendekezo yake atakuwa anafahamu. Kwa Nixon Kibabage hata kama hajawahi kucheza dabi mara nyingi, hakupata hiyo nafasi, lakini ni Mtanzania, anaifahamu Yanga, anaifahamu Simba, anafahamu matokeo yakitokea endapo Simba anapoteza na wewe ni mchezaji wa hiyo timu, inakuwaje hali nje ya kiwanja, maisha yanakuwaje, anaelewa vizuri Kibabage.
Ndio.
Same kwa Clatous Chota Chama, amecheza akiwa Simba, amecheza akiwa Yanga, sijui unaelewa. Wachezaji wanaosalia wengine kwa 100% hawajawahi kuicheza dabi ya Kariakoo.
Hapo ni Shomari Kapombe. Shomari Kapombe na kwenye maingizo mapya ndio.
Hapa nimegusia kwanza maingizo mapya haya. Yes, wanaosalia wengine wote hawa hawajui ladha na ugumu wa dabi ya Kariakoo. Kocha Steve Barker kuzungumza kwamba pressure kweli ipo na ninafanya kazi ya kuondolea pressure wachezaji ni kitu kizuri, kwamba anaamini huyu Libasa Gueye kupiga zile penetration pass sio changamoto kwake.
Huyu Ino Loemba kupiga mashuti akiwa nje ya 18 sio changamoto kwake.
Sio, ndio.
Huyu Libasageye kuondoka na walinzi wawili watatu sio changamoto kwake, lakini inaweza kuwa changamoto endapo kichwani asipokuwa vizuri, mentality yake ikiwa ina uoga, akikosa utulivu, hata hayo matokeo ya kwenda kufanya hivyo vitu vingine kiwanjani itakuwa ni pua na itakuwa ni chini ya kiwango.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi kocha nimemuelewa kwa engo hiyo.
Una sasa wachezaji wa klabu ya Simba wamekabidhiwa majukumu ya, ushaona mtoto mdogo anakabidhiwa majukumu ya baba.
Yes.
Mtoto mdogo anakabidhiwa majukumu ya baba.
Yaani umri wake anavishwa yale majukumu kwamba anabidi arudi nyumbani na pesa ya mboga, arudi kulipia bili ya maji, na umri hautoshi.
Yes, majukumu ya baba ndio. Yes. Sasa na umri hautoshi. Sasa kwa hiyo sasa mtu anielewe hivi kwamba wachezaji wa klabu ya Simba kazi waliokabidhiwa ni kuhakikisha wanasafisha ambao watu wachezaji wengine waliyafanya ndani ya klabu ya Simba.
Yale makosa ya kuruhusu Yanga kuwatawala.
Yes, ina maana ndani ya mara sita kufungwa, kwa ina maana wachezaji wa klabu ya Simba kwa sasa mizigo ambao wanaobebeshwa kichwani ni kuhakikisha wanasaidia kulipa, ni kama kisasi.
Yes.
Naweza nikasema Muislamu anasema ni kisasi haki, kisasi lazima kilipwe. Kwamba hichi ni kisasi wanakabidhiwa, wanabidi waende wakilipe. So tayari wamekabidhiwa majukumu makubwa. Endapo yale majukumu yakiwazidia sasa ndio hiyo pressure ambayo mwalimu anaizungumzia. Kwamba wao majukumu miongoni mwao wanataka waridhishe mashabiki, wafute historia ambayo imekuwepo ya kufungwa mara sita mfululizo, waweke rekodi yao ya kumfunga Yanga.
Yes. Yes.
Wengi wao wakiwa ni wachezaji, wengi wao mchezaji mwingi mwenye dabi nyingi mbili kwa sasa, ukiachana na Kapombe ambaye ndio mzoefu, ndio mwenye dabi nyingi, aliyopo atakuwa ni Rushine, atakuwa anacheza dabi yake ya pili au ya tatu kwa upande wa Simba hapo.
Kwa upande wa Simba hapo. Yes.
Lakini waliobaki wengi wao labda na unaweza kumzungumza na Mpanzu, Elie Mpanzu naye inaweza kuwa dabi yake ya tatu hiyo.
Yes.
Kwa hiyo unaangalia ni wachache sana wenye dabi ya kumwachana Shomari Kapombe ambaye ana dabi nyingi.
Kapombe.
Kwa hiyo waliobaki wengi wana dabi moja, mbili au wengine ndio kwanza wana mara ya kwanza.
Mara ya kwanza. Yes.
Kwa hiyo tayari wamevishwa kisasi cha kulipizia kisasi cha hao wengine waliopita kwenye miaka mitatu nyuma ambao Simba amefungwa na Yanga. Kwa hiyo ina maana ile pressure, kwa hiyo mwalimu ana kazi mbili ya kufanya. Sasa umesema hataki tena kufanya sio mazoezi. Sasa ni kuhakikisha anapambana.
Mazoezi watafanya, ila asilimia kubwa ni kuandaa sana kisaikolojia vizuri.
Sasa kwa sasa ndio umemvisha joo kubwa, kwa hiyo inabidi sasa uanze kuhakikisha namna ya kulimpunguzia pressure ili aweze kulimudu. Basi ndio cha mwalimu inabidi akifanye.
Hasani, director Mr. Paco anatuambia muda wetu umeshatutupa mkono, lakini ninapenda, unajua kuanzia jana nilikuja na rekodi ambayo imewekwa na King Kibaden, imekaa miaka 48 bila kuvunjwa.
Basi
Leo nakuja na kitu kingine tena.
leo tuna nane.
Leo nakuja bwana na rekodi ya vipigo vikubwa zaidi ambavyo vimewahi kutokea kwenye hizi dabi za Kariakoo.
Goli la mapema kwenye hizi dabi.
Kipigo kikubwa zaidi mwaka 1968 Mnyama Simba alifungwa bao 5-0 na Yanga.
Ndio na Yanga.
Sijui unanisikiliza vizuri. Mwaka 1977 Simba akamchapa Yanga bao 6-0, mechi ambayo ndio ilitupatia hat-trick ya Abdalla King Kibaden.
Ndio. Hat-trick ya Kibadeni ndio.
Mwaka 2012 Simba tena akamfunga Yanga bao 5-0.
4. Bao 5 2012, yes.
Yes, 12 hiyo. Mwaka 2023 bwana, Yanga akaja kulipa kisasi, japo yeye aliruhusu wakati huu kufungwa bao 1, ila Yanga alishinda bao 5-1. Gen Z wakaenda kuprinti mabango makubwa yale wakayaweka barabarani. Si unakumbuka ile picha Musonda anashangilia, imeweka pale ile picha imeandikwa 5-1. Sasa
Ile ya nne sio kipigo kikubwa.
hapa nimechagua mechi zangu 4 kuanzia bao 5 kuendelea.
Okay. Kuna na ya nne ile ya FA kama naikumbuka vizuri.
Aha, hapa ni ligi kuu. Ligi kuu pekee yake.
Hayo ni ligi kuu tu.
Yes, sasa mimi nataka pia nikuachie mtihani mmoja wewe pamoja na watazamaji wetu wa Data Sports kwamba je, kuelekea mchezo wa hapo kesho tutarajie pia kipigo kikubwa zaidi, aidha ni Simba apate ushindi huo mkubwa au Yanga apate ushindi huo mkubwa.
Okay, sawa. Ndio.
Je, kesho tunaweza tukapata mabao 5 na kuendelea?
Hapana, tayari mtoto amekabidhiwa majukumu ya baba.
Kwa hiyo kuna kazi itafanyika kesho.
Na mtoto akishakabidhiwa majukumu ya baba kifuatacho ni nini? Mtoto huwa anajituma kujilinganisha na baba ambaye haiwezekani.
Huyu ni Hassan Saddam, lakini mtazamaji wa Data Sports pia nakuachia swali hili uweze kuweka komenti yako hapo chini. Je, kuelekea mchezo wa hapo kesho unaona kuna timu ambayo itaruhusu bao 5 na kuendelea? Kama nilivyokutajia rekodi ya miaka iliyopita, 1968 Simba anamfunga Yanga 5-0, 1968 Yanga anamfunga Simba goli 5-0, 1977 Simba anamfunga Yanga 6-0, 2012 Simba anashinda 5-0, 2023 ile Yanga anamfunga Simba bao 5-1. Je, kesho pia tushuhudie idadi kubwa ya mabao? Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Saddam, nyuma kamera ni Mr. Paco. Anasema kesho hakuwezi kuwa na mabao mengi zaidi kwa sababu utakuwa ni mchezo wa kukamiana zaidi na Simba hawezi kuingia kinyonge tena. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.